Asante, asante kaka James Masika. Ninaamini wewe ni wakili bora na ulikuwa na malengo mazuri ya kunirudisha uraiani. Pengine niwe sehemu ya maisha ya Haris, kumshuhudia akikua kwa umri na kimo, lakini acha kaka, acha kaka, acha nipate kinachostahili, acha nipate kinachostahili. Mimi nastahili haya yote, nastahili, hakuna kulaumiwa. Mimi ndio nimesababisha. Kwenu watu wote mlioacha shughuli zenu na kufika mahakamani hapa, mnapaswa kufahamu binadamu tunakosea, binadamu wanasamehe pia, binadamu wanaweza kuendelea hata pasipo kusahau. Msamaha utakufanya tuwe huru, huru kwa maisha yetu, huru kwa ndugu na jamaa zetu, na huru katika ulimwengu huu. Nimeamua kujisamehe na kubeba msalaba wako. Asanteni.
Hadi Daudi anamaliza kulia kusema maneno hayo, 80% ya watu mahakamani humo mashavu yao yalikuwa yameloana kwa machozi. Iliuma kila mmoja, ikamgusa moyoni, kila mmoja akitafakari kwa namna yake. Daudi aligusa mioyo ya kila mmoja mahakamani hapo. Hakika hata jaji ni basi tu kwa vile yupo kazini. Wengine walikuwa kwenye wahaka mkubwa. Watu walimtazama Daudi kwa macho tofauti. Alionekana dhahiri kuwa gaidi mwenye roho ya ajabu. Kila alijaribu kuingia kwenye viatu vyake, alijiona wazi vinampwaya. Daudi aliamua kuwa shujaa kwa ajili yake mwenyewe, kubeba msalaba wa makosa yake. Na alipomrudishia jaji nafasi yake, jaji huyo alishusha pumzi ndefu, akaivua miwani yake na kuiweka juu ya meza. Kisha akaweka wazi kwa kesi hiyo ni ya aina yake kuwahi kuiendesha kwenye maisha yake aliyotumikia ndani ya chumba cha mahakama katika kipindi chote cha maisha yake. Zaidi, jaji huyo alimhesabu Daudi kuwa mtuhumiwa wa ajabu. Hakuchelea kumuita shujaa, na akasema kwa matakwa yake, kama si sheria, alikuwa radhi kumsamehe Daudi, lakini sheria anayoisimamia haikuwa upande huo. Ndo tatizo hilo. Upande wa kuona utu katika hali kama hiyo iliyojitokeza mahakamani hapo siku hiyo, kwa simanzi, jaji huyo alimhukumu Daudi Kifungo cha maisha. Naam, cha maisha. Akatoa pia mwongozo juu ya malezi Harris yanavyotakiwa kuwa chini ya serikali. Basi bwana, taratibu za kipolisi zilipomalizika, ndugu wa marehemu Selehe, Bonfire na washirika wengine wawili walipewa maiti za wapendwa wao na kwenda kuzipa hifadhi. Mariamu aliumizwa mno na kifo cha Selehe. Alilia sana kumpoteza mpenziwe. Hata hivyo, kupita msiba huo na matukio yote yaliyotokea hadi kumpeleka Daudi jela yalimfanya Mariamu kukata shauri na kuachana na masuala ya kikora. Maiti ya Irene ilizikwa na mgambo wa jiji kwenye makaburi ya Kitangiri jijini Mwanza. Daudi na Harris walipewa nafasi ya kumsindikiza mpendwa wao huyo kwenye safari yake hiyo ya mwisho duniani. Kwingineko, nyumba ya Daudi ya Kanyerere ile ya nyumbani kwao mtaa wa Bukoba, Kirumba, mashamba na mali zake nyingine ziliwekwa chini ya uangalizi maalum wa serikali, lakini zikiandikishwa kwa majina Harris Godwin kama ambavyo Daudi alihitaji. Na huo ndio mwisho kabisa wa stori yetu ya Gaidi wa Ajabu. Naam, hiyo ilikuwa Gaidi wa Ajabu kupitia Black Cinderella. Asante sana kwa washiriki wote wa Black Cinderella kupitia stori hii ya Gaidi wa Ajabu ambao nimeanza nao tokea mwanzo wa stori hii mpaka mwisho wa stori hii, ambao ni Daudi Miraj, Farida Msekwa, Nahima Muhammad, Baraka Seleman, Abdul Kayumbu, Christopher Manjila, Singano Ali, Albentino Kayombo, Kamila Mbwana na Tunu Lugombe. Hao ni washiriki ambao walikuwa nami mwanzo mwisho wa series hii, tamthilia hii, movie hii ya redioni. Shukrani za dhati ziende kwake Boniface Ngumije, mtunzi wa stori hii. Tukutane katika stori mpya nzuri, tamu, ya kupendeza wakati unaofuata. Mimi ni Kaka G. I'll be right back.